Karibu Edayo TV kwa habari za ukweli na za uhakika. Usiache kusubscribe na kushare.
Hauwezi kuwa na connection nzuri na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu angalia kwenye Mathayo inasema hivi, watakuja alafu Yesu atawaambia kwamba njoni hapa kwa sababu ninyi mlinipa chakula mlipoona nina njaa, mlinivika mlipoona niko uchi, mlinipa hivyo chakula, mlinikumbuka, mlikuja kuniona wakati naumwa. Alafu wanashangaa, ni wapi Bwana tulienda tulikuja kukuona, ni wapi tulikuletea chakula? Wanajiuliza. Alafu Yesu anawaambia kwamba wale mliowafanyia ambao walikuwa wadogo kwangu ndio mmenifanyia mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo unapata picha kwamba kile unachokifanya maana yake kinakutengenezea wewe nafasi au kibali kwa Bwana. Unapomtunza mtumishi wa Mungu au unapomuona wa thamani, unapoipeleka thamani yake, maana yake nini? Unafanya kitu ambacho kitakupa wewe kibali kwa Bwana. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu hawezi kufanya, ni mpaka ufanye kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke aliyemwambia mume wake kwamba kwa sababu huyu anapita ni mtakatifu wa Bwana, tukitengeneza kachumba pembeni na kimeza kidogo, angalau akija anapumzika. Tunaangalia baada ya hapo Elia anakuja kumwambia kwamba njoo sasa, kwa sababu wewe umefanya vitu vizuri, sasa tukutendee nini? Unataka nini? Kuombea kitu gani? Lakini yule mwanamke anasema mimi yani kama anajitosheleza, haoni cha kuombea au haoni cha kuhitaji. Sababu anasema kwamba mimi naishi kwa watu wangu mimi mwenyewe. Maana yake ni kama amejitosheleza. Maana Biblia inasema kwamba alikuwa na cheo. Maana kama ni uwezo wa kiuchumi ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja alikuwa hana. Alikuwa hana mtoto. Lakini wakati wote tunaangalia neno Mungu linasema yeye hana cha kuomba. Ila yule kijakazi ndo akamwambia Bwana, huyu mtu hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kwa mtumishi wa Mungu, hata kama wewe haujapeleka mahitaji kwa Mungu, Mungu anajibu mahitaji yako hata bila wewe kusema. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ukimkumbuka mtumishi wa Mungu, maana yake Mungu naye anakukumbuka wewe hata kama haujaomba. Tunamwangalia yule mwanamke hakuomba, wala wakati anaambiwa kwamba uombewe nini au tukuombee upate nini, unahitaji nini, hakuwa na cha kujibu mpaka yule mfanyakazi ndo anaanza kumjibu. Anasema Bwana hana mtoto huyu. Ndio aliye akamwambia kwamba kwenye majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Kwa nini? Kwa sababu alifanya kwa mtumishi wa Mungu. Anapofanya kwa mtumishi wa Mungu, maana yake amemgusa Mungu moja kwa moja. Wewe unaweza ukaangalia kwamba kwenye maisha yako mbona kama najitosheleza, yani chakula nakula, maji nakunywa, nafanya kila kitu ninachokitaka. Nikitaka kula nyama leo nakula, nikitaka kuishi maisha fulani hivi naishi kwa sasa. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu anaona bado umepungukiwa, unahitajika ufanye kwanza, ndipo Mungu aweze kukiachilia kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ujue kwamba unapofanya haufanyi kwa sababu ya mtu, unafanya kwa sababu ya Bwana. Amen. Kuna siku moja tulikuwa kwenye kongamano la vijana kwa Singida. Kuna mtu mmoja alimtolea Bwana, yani mpaka unaogopa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukasema habari ya utumishi.